Ninaona mwenendo tunaoenda nao kama halmashauri ya wilaya ya Kyerwa sio mbaya. Nilikuwa nanong'ona hapo na makamu mwenyekiti anasema wakati mnaingia 2020 2021 mlikuwa mmebajeti mapato ya ndani bilioni 1.9, lakini leo tunaenda kuzungumzia bilioni 6. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana tumepiga, kupitisha bilioni 6. Hakika tunaendelea kuupiga mwingi. Hongereni sana. Lakini niseme tu kwamba tunapaswa kuendelea kupiga hatua zaidi, kwani wilaya ya Kyerwa tunao utajiri wa mazao. Tukizungumzia kahawa tunasema kwa nchi ya Tanzania wazalishaji wakuu tukipanga kiwilaya, wilaya ya Kyerwa inashika namba 1. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia zao hili, lakini tuna kila sababu ya kuendelea kupiga hatua katika ukusanyaji wa mapato. Ndugu zangu, maendeleo yoyote yale hayawezi yakaja kama hatuna pesa. Kwa hiyo nasema hili ili tuone namna ya kuendelea kufunga buti zaidi, kuona namna gani tunaendelea kupiga hatua katika ukusanyaji wa mapato, hususani mapato ya ndani, ili kuweza sasa kutekeleza jukumu letu la msingi kama halmashauri la kutoa huduma kwa wananchi. Ni jukumu letu la msingi kabisa kabisa la kutoa huduma hizi tunazoziona: afya, elimu, maji, kila kitu tunatakiwa tutoe sisi. Niwapongeze sana kwa miradi ya maendeleo, hususan napenda kuangalia zaidi miradi ya maendeleo ambayo mnaifanya kupitia mapato yenu ya ndani, kwa sababu tunategemea mkikusanya basi mrudishe kwenye miradi ya maendeleo ili iwarudie wananchi. Niwapongeze sana hususan nikiona naipenda sana ile wodi ya kituo cha afya Mkwenda, wodi ya wanaume ni wodi nzuri sana. Ni hospitali ambayo imejengwa kwa mapato ya ndani na kwa kweli mmejitahidi sana, na hata wasimamizi niwapongeze, mmejitahidi kusimamia hospitali ile, wodi kwa kweli inapendeza sana. Ni wito wangu sasa tuendelee kwa kasi kutekeleza miradi ya maendeleo kama tulivyokuwa tumeipanga. Ndugu zangu Wanakyerwa, sisi Wanakyerwa tuna bahati sana. Hii wilaya yetu ni mpya, ni changa. Ina maana kwamba bado tunayo fursa kubwa sana ya kuendelea kuijenga kisasa zaidi, kuendelea kuipanga kisasa zaidi, tofauti na kwingine ambako walikuta tayari watu walishaharibu mipangilio ya mipango miji, wameshaharibu kila kitu. Lakini sisi sasa hivi tukiamua wilaya yetu tutaipanga kisasa na tutapiga maendeleo kwa kadri tunavyoona sisi nafaa kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunajenga stendi ya kisasa, tunaweza tukaweka soko la kisasa, tunaweza tukaweka miundombinu ya kisasa. Hata mtu akifika Kyerwa aone kweli hii wilaya ni mpya na watu walioka hapo kweli wamejipanga. Kwa hiyo hiyo fursa sisi tuko nayo, tusiichezee, tofauti na wenzetu kule ambapo tayari maeneo yameshakwisha, watu wameshajenga holela, lakini sisi bado tunaendelea, bado tunajenga stendi, bado tunajenga masoko. Kwa hiyo niombe sana tutakapofikia kwenye hiyo miradi basi tuone kama ni masoko tujenge masoko ya kisasa, kama ni stendi tujenge stendi za kisasa, na kama kuna miji inayochipukia basi ianze kupangwa mapema, tusijenge holela, ili sasa mji wetu uendelee kupendeza. Ni mategemeo yangu bajeti hii mtakaoenda kuipitisha itapita mpaka ngazi ya mwisho kabisa ya Bunge na tutaenda kuitekeleza, na naamini ina tija kwa maendeleo ya Kyerwa lakini na Wanakyerwa kwa ujumla.